Tunafahamu kwa sasa tupo kwenye dirisha kubwa la usajili msimu wa 2023 2024 ambapo timu zinaboresha vikosi vyao. Kwa wale ambao walifanya vizuri wanasajili yale maeneo ambayo waliona pengine yalikuwa na mapungufu ingawa walifanya vizuri, lakini kwa wale ambao hawakufanya vizuri kabisa, yani waliondoka patupu, nao pia wanaboresha ili kuhakikisha kwamba msimu unaokuja wanafanya vizuri kwa kuwapa furaha mashabiki wao. Kwa upande wa klabu ya Yanga ambao ndo mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2022 2023 ukiwa ni ubingwa wao 29, lakini pia mabingwa wa kombe la Azam ikiwa ni kikombe chao cha tatu kwenye michuano hiyo, lakini pia wakiwa mabingwa wa ngao ya jamii na kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza. Inaelezwa kwamba wapo kwenye mazungumzo na winga kutoka pale nchini Kongo Maxi Mpia NZEGELI ambaye tajwa kuja kuwa mbadala wa Tuisila Kisinda ambaye tayari ameshapewa thank you pamoja na Bernard Morrison Toto Tundu. Sasa inaelezwa kwamba NZEGELI ana umri wa miaka 23 na alikuwa nahodha wa Maniema na anahesabika kuwa winga bora akiwa na ubora wa kucheza kama kiungo mshambuliaji na kupiga pasi za mabao. Amewahi pia kuwa mchezaji bora wa msimu miwili iliyopita, yani msimu wa 2020 2021 akiwa amefunga mabao 5 na kutoa asisti 7 akiwazidi Makabi Lilepo pamoja na Messi Ngimbi ambao aliingia nao fainali kwenye kuwania MVP au mchezaji bora wa ligi kwa msimu wa 2020 2021 mchezaji bora wa ligi kuu ya Kongo. NZEGELI ni moja ya majina ambayo yanaweza kawa mageni kwa watu, lakini viongozi wa Yanga walikuwa wameshaanza kumfuatilia kabla hata hawajamuona Philippe KIZUMBI ambaye watu wengi wamekuwa wakimtaja kwamba ni nyota ambaye anafaa kuja kucheza Yanga kwa sababu walimuona kwenye mchezo mmoja tu dhidi ya TP Mazembe ambapo ulikuwa ni mchezo wa kombe la shirikisho, lakini huko nyuma walikuwa hawajawahi kumfahamu. Kwa hiyo kinachowafanya viongozi wa Yanga pia wapate ugumu wa kumsajili KIZUMBI na kuona kama NZEGELI anaweza kuwa mbadala sahihi ni kwamba KIZUMBI bado ana mkataba na TP Mazembe na wapo kwenye mgogoro mzito ambapo management ya KIZUMBI pamoja na mchezaji mwenyewe wanadai kwamba mkataba wake umemalizika pale klabuni, lakini TP Mazembe wao wanadai kwamba KIZUMBI bado ana mkataba wa mwaka mmoja, hali ambayo inatia ugumu kwa viongozi wa Yanga kuanza kufanya mazungumzo na Philippe KIZUMBI na kuona kama NZEGELI ambaye hana changamoto yoyote ni rahisi kumvalisha jezi ya wananchi. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anatazamiwa kuja kurithi mikoba ya Tuisila Kisinda pamoja na Bernard Morrison ni Dakiete, mchezaji wa Real Bamako ambapo wananchi walimuona kwenye mchezo wa kombe la shirikisho. Jamaa ana umri wa miaka 18, ni winga fulani ambaye ana umri mdogo. Wanaona kama ni mchezaji sahihi kwa sababu ya kiwango ambacho alikionyesha kwenye michezo yote miwili kati ya Yanga kwenye kombe la shirikisho ambapo alicheza vizuri japokuwa Real Bamako kikosi chao kilikuwa sio strong sana ukilinganisha na cha Yanga, lakini wananchi walivutiwa na uwezo wake. Unaona mtazamo gani kwa nyota hao ambao wananchi wamekuwa wakiwaimba, Dakiete, KIZUMBI pamoja na NZEGELI? Unadhani ni chaguo sahihi kwa wananchi kumuingiza kwenye kikosi chao? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kutana on post notification ili kuendelea kuzipata habari zote za kimichezo kila saa, kila dakika. Tutakuwa nikusogezea hapa.